Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii.
Asante. Makosa 6 ambayo kila mjasiriamali anatakiwa kuyaepuka. Makosa 6 ambayo kila mjasiriamali anatakiwa kuyaepuka. Hiyo ndio mada kuu ya leo. Tunaenda kuangalia makosa 6 ambayo mara nyingi wajasiriamali wanayofanya bila kufahamu kwamba yana madhara makubwa kwenda kuathiri biashara yao au miradi wanayoifanya. Kwa ni lazima wayaepuke ili kufanya biashara yao au miradi iwe yenye tija kubwa sana. Wewe unaangalia video hii, inaweza kuwa ni mjasiriamali au ndugu yako ni mjasiriamali au unataka kuja kuwa mjasiriamali. Basi video hii inakuhusu sana kwa sababu itakufanya ufahamu haya makosa na kuyaepuka na kufanya biashara yako au mradi unataka kufanya uwe wenye tija kubwa sana. Basi nikuombe uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuyafahamu haya makosa na uweze kuyaepuka. Na kosa la kwanza ambalo wajasiriamali wengi wanalifanya ni kujifanya wanajua kila kitu. Kujifanya wanajua kila kitu. Unapoingia kwenye biashara, hasa wewe bado ni mchanga sana, biashara mara nyingi ni ishu ambayo inahitaji kujifunza na kujijengea uzoefu mara kwa mara. Ila unapoingia tu na kujifanya wewe unafahamu au unajua kila kitu, itakukosti sana. Inaweza kukufanya biashara yako ikashindwa au mradi wako ukashindwa kwa sababu unajifanya unajua kila kitu. Lakini biashara yoyote unapoanza ni lazima ukubali kujifunza vitu mbalimbali na vile vile kujijengea uzoefu kupitia ile biashara. Maana kuna watu walioanza kwenye biashara kama hii, kuna changamoto mbalimbali wamepitia. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kutoka kwao changamoto walizopitia, vitu mbalimbali walivyopitia ili uweze na wewe kuonyesha biashara yako vizuri. Ila unapoanza na ukijiona kwamba wewe ndio unajua kila kitu, ni lazima utashindwa. Na wajasiriamali wengi hawalifahamu hiki kitu. Wanapoanza biashara basi wanajua kwamba wao ndio kila kitu. Yaani wanajua kila kitu, lakini si kweli. Unaweza ukashindwa kwa haraka sana kwenye biashara yako kwa sababu tu unajifanya unajua kila kitu. Kwa hiyo ni lazima uepuke hili kosa la kujifanya unajua kila kitu kwenye biashara. Biashara ni kitu ambacho unahitaji kujifunza kwa watu mbalimbali, vile vile unahitaji kupata uzoefu kila siku ili ufanye biashara yako iwe biashara yenye tija au mradi uwe mradi wenye tija. Hilo ni kosa la kwanza ambalo unatakiwa uliepuke. Na kosa la pili, kuchagua mshirika asiyefaa. Kama kuna ulazima wa kuchagua mshirika, basi mchague mshirika anayefaa. Lakini kama hakuna lazima, basi anza biashara yako wewe mwenyewe. Miliki biashara yako wewe mwenyewe, endesha biashara yako wewe mwenyewe, kwa sababu kuchagua mshirika kuna changamoto. Unaweza kumchagua mshirika ambaye haendani na wewe, yani hana fikra kama unazofikiria wewe. Mwisho wa siku biashara yako inaweza ikadidimia chini. Napenda sana kutoa mfano wa Paul Allen na Bill Gates ambao walikuwa wanaendesha kampuni ya Microsoft. Bill Gates alimchagua mtu sahihi au alichagua mshirika sahihi wa kufanya naye kazi. Mwisho siku walipata mafanikio makubwa sana. Kwa na wewe ni lazima uangalie kama biashara yangu inahitaji kuendeshwa na mtu ambaye anaweza akanisaidia mwingine, basi chagua mtu sahihi ambaye ana fikra kama zako. Lakini ukikosea kuchagua mtu sahihi, basi biashara yako ni lazima itashindwa au mradi wako utashindwa. Kwa wajasiriamali wengi mara nyingi wanachagua mtu ambaye sio sahihi, mwisho siku biashara yao inadidimia. Kwa ni lazima uchague mtu sahihi au mshiriki sahihi kwenye biashara yako ili biashara yako iwe yenye tija. Na kosa la tatu ambalo unatakiwa uliepuke mjasiriamali ni kupuuza maoni ya wateja. Kuna kauli inasema wateja au mteja ni mfalme, na ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ni lazima maoni unayopewa na wateja uyafanyie kazi, kwa sababu wateja ndio ambao wanakupa faida kwenye biashara yako. Lakini ukishindwa kuwahudumia au kusikiliza maoni ya wateja, basi unaweza kupoteza wateja wengi sana na biashara yako ikadidimia chini. Sawa. Kwa hiyo nilizungumza katika mada ilizopita kwamba kuna wateja ambao ni walalamikaji. Yaani kawaida yao wao ni kulalamika tu japokuwa unafanyia vitu vizuri. Sawa, wapo hawa watu. Lakini kuna maoni ambayo wateja mara nyingi wanakuja kukupa na ni ya mantiki sana. Kwa hiyo ni lazima uyafahamu hayo maoni. Wanapokuambia jambo fulani kwamba lipo hivi, jambo fulani lipo hivi, embadilisha, yasikilize hayo maoni alafu yafanyie kazi, kwa sababu mteja ndiyo yule ambaye anaweza kufanya wewe biashara yako ikaendelea kudumu siku zote. Lakini ukipotea hao wateja bila kusikiza maoni yao, biashara yako inaweza ikafa na mradi wako unaweza usionekane kabisa. Kwa hiyo ni lazima uepuke hili kosa la kupuuza maoni ya wateja. Na kosa la nne ni kuto kuajiri wafanyakazi wenye uwezo.
Wafanyabiashara wengi au wajasiriamali wengi wana ile tabia ya kwamba mradi wao unahitaji mtu wa kufanya kazi au mtu lazima afanye kazi katika kitengo fulani. Sasa wanaogopa kutumia gharama kubwa sana kuajiri. Wanachokifanya, wanaenda kuajiri watu wanne lakini wenye uwezo mdogo sana. Sasa unaenda kuchukua watu wanne wenye uwezo mdogo, lakini hawa watu hawatakupa faida kwenye biashara yako kwa sababu hawana uwezo wa kufanya kile kitu wanachotaka kukifanya kwa ufasaha. Kwa mwisho siku product wanayokupa ni ndogo sana. Ni vema kama unataka kuajiri, kachukue mtu mmoja tu lakini ana uwezo mkubwa wa kufanya lile jambo, inatosha. Lakini wajasiriamali wengi sana wanafanya makosa kwa kwenda kuajiri watu wachache, watu wanne au watu watano, lakini wana uwezo mdogo sana kwa sababu tu ya kuogopa gharama. Yaani wale watu wanaweza kuchukua gharama ndogo ndogo, lakini wangeenda kuchukua mtu mmoja kwa gharama kubwa, lakini ana uwezo mkubwa sana wa kufanya lile jambo. Kwa ni lazima uepuke kuajiri wafanyakazi ambao wana uwezo mdogo. Na jambo la tano au kosa la tano ambalo wajasiriamali wengi wanalifanya ni kushindwa kubaini wateja lengwa. Yaani hajui biashara yangu au mradi wangu umelenga wateja gani. Hilo ni kosa kubwa sana. Hautaweza kuuza biashara yako. Hautaweza kuona biashara yenye faida kwa sababu haujalenga wateja wako. Mfano labda wewe umetengeneza dawa ya kuua mbu, alafu unaenda kuuza sehemu yenye baridi badala ya kwenda kuuza sehemu yenye joto. Kwa tayari umeenda kuwauzia wateja ambao sio lengwa. Mbu wapo sehemu yenye joto na sio sehemu yenye baridi. Kwa unaona kabisa umelenga wateja ambao sio sahihi. Kwa ni lazima mjasiriamali ujue kwamba biashara yangu inalenga wateja gani. Hii itakusaidia sana. Lakini wajasiriamali wengi wanafanya makosa kwa kushindwa kubaini wateja lengwa. Na kosa la sita na la mwisho, kukataa ushauri wa kitaalamu. Inaweza kufanana na ile pointi ya juu kabisa pale, lakini hii wanakuja wataalamu fulani wa nani husika, wa fani husika ambao unataka wewe uifanyie biashara. Mfano labda wewe ni mjasiriamali kwenye upande wa kilimo au mifugo, labda unafuga kuku, ni lazima upate ushauri wa wataalamu katika masuala ya ufugaji au katika masuala ya kilimo. Wao watakupa ushauri mzuri sana juu ya hilo jambo unataka kulifanya, kwamba fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, na biashara yako inaweza kuwa ni biashara yenye tija sana, kwa sababu wao ni wataalamu wa hiyo fani. Kwa hiyo ni lazima wewe kama mjasiriamali uepukane na haya makosa, na unaweza kuona biashara yako ikaja kuwa biashara yenye tija sana, biashara ambayo ina manufaa makubwa sana. Lakini wajasiriamali wengi leo hii wanashindwa kufanya haya mambo, wanaingia katika makosa ya staili hii. Mwisho wa siku biashara yao inashindwa au mradi wao unafeli kabisa. Kwa hiyo ni lazima uyaepuke haya makosa ili uweze kufanya biashara yenye tija au mradi wenye tija. Basi nikuombe ulike video hii, ucomment na ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini itawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na niseme asante sana.